Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back. Karibuni tena Ruhys Kitchen. Pishi letu la leo litakuwa ni jinsi ya kupika bajia za kunde ambazo zipo crispy kwa nje na ni laini kwa ndani. Hii recipe nitakayowekea unaweza ukatumia kutengeneza bajia za kula kwa urojo ama mix, ama unaweza ukatengeneza bajia za kula kwa chutney na pilipili. Kama utapenda kujifunza jinsi ya kupika bajia za kunde, basi kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu ili uweze kujifunza hili pishi letu la leo. Kama bado hujasubscribe katika channel yangu ama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele itakayojitokeza ili upate taarifa kila nitapoweka video mpya ya mapishi. Kama utapenda hii recipe yangu, basi naomba ulike video yangu, ushare na wengine na uandike comment hapo chini. Mahitaji yetu kwenye pishi letu la leo ni kunde za mapande nusu kilo ambazo nilizisafisha na kuzitoa mawe na niliziroweka kwa muda wa masaa 8, ama unaweza ukaziroweka kwa muda zaidi mpaka masaa 12. Hii kuroweka kunde inasaidia bajia zako ziweze kuumuka na pia itasaidia ukitaka kuja kuzisaga hizi kunde zisagike kwa wepesi. Hichi hapa ni kitunguu maji kimoja kikubwa ambacho nimekikata vipande vikubwa vikubwa. Nitaonyesha wapi nitakuja kukitumia. Chumvi nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Kitunguu thomu kilichosagwa nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Hichi hapa ni kitunguu maji kimoja kikubwa ambacho nimekikata kidogo kidogo. Majani ya spring onions ambazo nimezikata ndogo ndogo. Hii ni optional, unaweza usiweke kama hupendelei haya majani. Na haya hapa ni majani ya figili, nayo pia nimeyakata madogo madogo. Haya pia ni optional, kama hutopendelea kuweka basi usiweke, lakini yanapendezesha. Na hii hapa ni kotmiri, nayo pia nimeikata ndogo ndogo, na hii pia ni optional, lakini kama utaweka basi italeta mwonekano mzuri na taste nzuri na harufu nzuri kwenye bajia zako. Maji nimetumia kiasi. Kwenye blender lako la kusagia weka kunde zako kiasi, usiziweke zote kwa pamoja, weka kiasi na uweke kitunguu maji kile nilichokikata kikubwa, na uweke maji mpaka ifunike hizo kunde zako. Maji utakayoweka uhakikishe yamefunika tu hizo kunde. Usiweke maji mengi kwa sababu tayari kunde zako umeshaziroanisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa maji weka kiasi tu mpaka umeona tayari maji yamefunika, yamefikia level kwenye ile blender yako kufunika zile kunde zako zilipofikia, basi usiongeze maji ziada. Zisage kunde zako kwa kutumia spidi ya kiasi mpaka pale utapoona zimesagika vizuri. Usizisage sana zikawa maji sana, wala usizisage kidogo zikawa zina mapande makubwa. Kwa hiyo saga kiasi na upate mchanganyiko kama huo wangu hapo mnauona. Halafu utazichuja hizi kunde zako kwenye chujio na uziwache zitoke maji yale tuliyoweka kwa muda wa kama dakika 2-3 hivi, na utatumia haya maji kusagia zile kunde ambazo zilizobaki. Kwa hiyo hapo mimi nazichuja hizo kunde zangu na nitaziwacha kidogo, na nitatumia maji yangu kusagia kunde zangu zilizobaki. Kwa hiyo hapa na wewe kama utakuwa una kunde nyingi za kusaga, utaendelea na hii process mpaka pale kunde zako zitapomalizika.
Kwenye bakuli lako safi na kavu utamimina zile kunde ambazo umezisaga mara ya kwanza na kuziwacha, na utachukua lile chujio na kuendelea kuchuja zile kunde ambazo umezisaga kwa mara pili, nazo kuziwacha mpaka zitoke maji yote. Utazimimina kwenye ule mchanganyiko wako wa kunde za mwanzo na utaanza kuweka viungo vyako kwenye kunde zako ambazo tayari umezisaga vizuri na kuzichuja maji vizuri. Weka kitunguu saumu, chumvi, majani ya vitunguu maji, majani ya figili pamoja na kotmiri zako na vitunguu maji vile ambavyo umevikata vidogo vidogo, na uchanganye mchanganyiko wako mpaka uchanganyike vizuri na hivi vitu vyako ambavyo umeweka, na utauacha mchanganyiko wako kwa muda nusu saa ili vikolee hivi viungo na zile kunde zako. Mimi sikuweka pilipili kwenye bajia zangu. Kama wewe ni mpenzi wa pilipili au utapendelea kuweka pilipili, basi unaweza ukaongeza pilipili za kijani. Baada ya nusu saa sasa kunde zangu tayari zimekolea viungo, nitaweka mafuta jikoni na kuanza kuchoma bajia zangu. Nimeanza kuchoma bajia hizo zenye shape ya duara, ama sijui nizite shape gani, lakini nimefanya hizo shapes za bajia kwa ajili ya kula kwa chutney na pilipili. Kwa hiyo na wewe kama utapendelea kufanya bajia ambazo utataka ule kwa chutney na pilipili tu, basi utafanya shape kama hizo, ama unaweza ukafanya shape ile ya kama oval shape yoyote ambayo utakaopendelea. Huu mchanganyiko unakubali. Wakati unachoma bajia zako, hakikisha bajia zako tayari zimejishika na zimeshakazana, ndipo uanze kuzigeuza. Usizigeuze bajia zako wakati bado hazijajishika. Hii itafanya bajia zako zifumuke na utaharibu mafuta yako na utaharibu shape ya bajia yako. Kwa hiyo wakati unataka kugeuza bajia zako, hakikisha huigusi ile bajia ambayo bado haijajishika. Utachoma kwa uangalifu na kwa kutumia moto wa kiasi mpaka pale utapoziona bajia zako zimewiva na kupiga rangi ya brown, na utazitoa kwenye mafuta na kuzichuja kwenye chujio ama kuziweka kwenye tissue paper. Na hapa mimi tayari nimemaliza kuzichoma hizi bajia za shape ya kwanza hii ya duara. Nitasafisha mafuta yangu kwa kutoa zile chenga chenga ama chembe chembe zilizobaki kwenye mafuta yangu na kuanza kufanya hizi bajia ndogo ndogo kwa ajili ya kula kwa mix ama patata za urojo. Kwa hiyo utazichoma bajia kwa process ile ile nilioelekeza mwanzo. Utaziweka bajia zako na utazigeuza zile ambazo zimeanza kukazana mwanzo na uzichome kwa moto wa kiasi. Ukizichoma bajia kwa moto mkali, basi bajia zako zitaungua na zitaleta taste ya uchungu. Wakati unachoma hizi bajia za kula kwa mix, hakikisha unazikoroga vizuri na kuweza kuziwacha ziwive pande zote ili bajia yako yote iwe na rangi moja. Kwa hiyo utakuwa unazikoroga koroga kuhakikisha kuwa bajia zako zote zina rangi moja. Na hapo tayari mimi nimemaliza kuchoma bajia zangu, na hizo hapo tayari bajia zetu zimetoka vizuri na zina taste nzuri mashallah. Kwa hiyo kama utapenda hii recipe, tafadhali na wewe jaribu hii recipe na uje uniandikie feedback kwenye comment hapo chini. Na kama bado huja subscribe katika channel yangu, basi hakikisha una subscribe kwenye channel yangu kwa kugusa neno subscribe hapo chini na kugonga hiyo kengele itakayojitokeza ili upate taarifa kila pale nitapoweka video mpya. Pia kama umeipenda hii recipe yangu, naomba ulike video yangu na ushare na wengine. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Cook with Ruhina.
Asanteni sana kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa pishi letu hili la leo la kupika bajia za kunde, na tutaonana tena hivi karibuni. Kwaherini.